Andika. Naomba maiki iende shule, ikae vizuri, sauti nzuri, isiongee. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo somo letu linasema pepo mchafu amtokapo mtu anaweza kukurudia. Kwa nini nafundisha somo hili? Ninafundisha ili wewe uwe na uelewa mpana katika swala la kufunguliwa, katika swala la wewe hata ukiona mabadiliko basi ujihisi umevamiwa. Bwana saidie sana. Na tulisoma kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 42 hadi 45 na Luka sura ya 11 mstari wa 24 hadi 26. Haya maandiko yote yanasema kitu kile kile. Hizi ni injili ambazo zinazofanana, tunaziita synoptic gospel. Waandishi wanafanana, ni wale wale waliomuona Yesu. Kwa hiyo kinachoandikwa hapa ni kile ambacho Yesu alikifundisha, lakini Yesu alikifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maandiko haya yanatuonyesha jinsi pepo anavyoingia ndani ya mtu, halafu huyo pepo anavyotolewa ndani ya mtu. Lakini maandiko haya yanatuambia pepo anapotoka ndani ya mtu hutoka na kwenda huko na huko. Pepo anazurura huko na huko, mtoni, baharini, kwenye miti, masokoni, njia panda. Naomba mnisikilize, njia panda, usifanye shughuli yoyote ile, soma Biblia, andika, kaa, tulia, niangalie. Na hapa ndipo mahali pa kuniangalia. Amina, upate maarifa. Pepo zinaenda huko na huko, zinaingia kwenye madampo ya takataka, zinakaa pale, zinaona sio mahali pao. Wewe umeshafunguliwa, zinarudi tena kuangalia kama ile nyumba imetakaswa. Wewe uliyefunguliwa, wewe uliyeokoka, kama umerudi tena dhambini. Sasa zile pepo zikikuta wewe umerudi dhambini, zinasema hiyo nyumba imetakaswa. Kwa hiyo zinarudi tena, zinaingia, zinakaa. Bwana saidie sana. Sasa Biblia imeweka wazi juu ya pepo, inasema kwamba mtu anaweza kapagawa na pepo kuanzia mmoja, si wawili, watatu, saba, nane. Kisoma wakati Yesu anakemea pepo la Mgerasi, Biblia inasema kwamba akayauliza, nyinyi ni wakina nani? Akasema sisi ni pepo wa Gerasi. Lakini akayauliza yakasema sisi ni vikosi legion. Bwana usaidie sana. Amina. Maana ni mapepo mengi mengi, na wanasema batalioni moja ya jeshi ni kati ya wanajeshi kuanzia 500 na kuendelea na kuendelea. Sasa sio mtaalamu huko, mtanisaidia sana wataalamu kuweka vizuri. Bwana saidie sana. Kwa hiyo mtu anaweza kapagawa na pepo kulingana na wingi wa pepo na ukoo wa pepo au kabila za pepo. Kuna mapepo, pepo zimegawanyika. Kuna mizimu, kuna pepo zile za uchawi, eh? Kuna mapepo yanaitwa majini, na majini nayo yamegawanyika. Kuna pepo nyingine zinaitwa kifaru. Kifaru, hiyo kifaru inapatikana hasa hasa Uganda, inakuja Bukoba, Karagwe, Ngara, Kigoma. Hawa watu mara nyingi walikuwa wanaenda kupagasa wapi? Kule Uganda. Yule kifaru alikuwa akiingia ndani ya nyumba kama hivi mmekaa, haka kastuli haka kakiti haka kanaweza kakatoka kakakimbia kakaja kakajibana hapa kakakaa hivi. Bwana tusaidie sana. Au umepika chakula ila unageuka unakuta chakula kimeisha. Bwana tusaidie sana. Jamani, Bwana tusaidie sana. Hizo ni aina za mapepo. Kuna mizimu. Naomba wewe mwenye mtoto mpe nyonyo anyonye kabisa, mpe haki yake.
Wengine mnaogopa kunyonyesha mkiwa kanisani, jifunike, halafu mpe haki yake alinyonye. Kwa hiyo yako mapepo ya aina mbalimbali na yote yanafanya kazi pitia ndani ya mtu. Mengine wameafuga kwa faida, mengine yanaonea watu. Na sisi kabla hatujaokoka tulikuwa na mapepo, tulikuwa na mapepo. Hata mimi kabla sijaokoka nilikuwa na mapepo. Mtu yeyote ambaye hajaokoka anakuwa na mapepo, na kuna waliookoka wana mapepo. Bwana tusaidie sana watu wa Mungu. Mapepo hayakutoka. Mapepo ya kufanya nini? Hayakutoka. Kwa hiyo napokuletea somo hili, hebu naomba unisikilize, uelewe kile ninachokufundisha ili kikusaidie kuwa Mkristo imara na ambaye unaenda mbinguni usiyekuwa na mapepo. Na inawezekana kabisa umeokoka ukatembea chini ya vifungo vya mapepo na mikataba ya mapepo. Inategemeana ni nani aliyekuombea na wewe ulichukuliaje tatizo lako na lilishughulikiwaje. Kuna watu ambao wameokoka walikuwa wanapitia vifungo, walikuwa wanapitia mateso. Bwana saidie sana. Jamani, amina. Walikuwa wanapitia mateso, wengine mizimu, wengine uchawi, wengine mahembe, wengine majini, wamewakuta baharini, wamewakuta mtoni. Ulienda kwenda kuchota maji, ukakuta maji yamevurugika, ukasema mbona maji yamevurugika? Uliporudi nyumbani ukakamatwa na pepo. Mwingine ulienda kwenda kuvua samaki, umefika kule ulipoloa samaki akaja mdoli, pepo hilo kama nimeukamata. Bwana saidie sana. Jamani, amina. Wengine ulipoenda kwenda kuolewa ukakuta kwa mume wako kule mama mkwe ni mchawi, baba mkwe ni mchawi, wajomba ni wachawi, washangazi ni wachawi, na wewe ukaingia mle ukayapata. Wengine wameyapata hivyo. Wengine wamepewa na mashangazi, kisa haujampelekea kitenge ulipoolewa, sababu baba mdogo haukumpa koti lile la kwenda kwenye harusi. Sasa naye ameamua kukupa nini? Kukupa pepo. Na wengine mmeonewa, mlionewa tu kwa sababu ya wivu, kwa sababu ya tamaa, mtu akakurushia pepo. Kwa hiyo ukashitukia wewe una mapepo. Bwana tuhurumie sana watu wa Mungu. Jamani, amina. Na kwa wanawake mara nyingi mapepo yanawafuata kwa sababu ya udhaifu wa wanawake. Mengine pia yanatumwa kwa ajili ya wanawake kuwafunga matumbo, kula hedhi zenu. Wanasaidia sana. Chakula cha mapepo ni hedhi za wanawake. Mapepo mengine wengine mmeyatoa hospitalini, masokoni, mashuleni, mashuleni. Wengine mmeyatoa kwenye manyumba ya ibada, nyumba za ibada. Wewe mwingine ulipoenda kukaa chini ya mti ulisikia kitu kinakuingia kinakuvaa kama koti, na matokeo yake siku hiyo ukaanza kuhisi mwili kuna vitu ndani ya mwili. Kuna watu wametembea na wanaishi na vitu vinatembea ndani ya tumbo. Unasikia kitu kinacheza ndani ya tumbo, ukienda kwenda kupima unafikiri una mimba, kumbe wanakuambia mama, hauna mimba, na hedhi zilisha koma. Una mume umeachana naye, lakini ukikamua manyonyo hapa maziwa yanatoka kama yule anayenyonyesha. Bwana saidie sana watu wa Mungu. Bwana saidie watu wa Mungu. Jamani, amina. Kuna watu wana vitu vinatembea mgongoni, mtu anatembea kama amekaliwa na kitu, kama gunia, kama kuna mtu mwingine miguu inawaka moto. Bwana saidie sana eh? Mwingine akilala usiku kuna vitu vinakuja vinamwamsha, vinaongea. Wengine Ni malaika Elizabeth alikuwa amekutembelea. Wanakuambia sasa uchukue kitambaa cheupe, uchukue na glasi, uwawekee pale, watakuwa wanakuja. Kwa matokeo kama hayo, wengi wamefuga mapepo na wengi wamekuwa na mapepo pasipo kutarajia. Walipogundua wakajua kwamba wana mapepo. Jamani, Bwana tusaidie sana kanisa. Kwa hiyo kazi Yesu aliyokuja kuifanya hapa duniani, alikuja kutuokoa, alikuja kutufungua, alikuja kutuosha, alikuja kukemea pepo kama hizo. Sema amina. Jamani, amina. Nataka niwaambie hakuna familia za Kiafrika ambazo zilikuwa hazina mapepo wala majini wala uchawi. Kama sio uchawi, basi mlikuwa mnatabikia, na wengine mmetembea katika laana hizo na kuja kufunguliwa imechukua muda au bado haujafunguliwa. Lakini wengine mlipookoka mliona aibu kutaja mambo ya nyumbani kwenu, mliona shida kuyasema, na matokeo yake kila siku unateseka. Ukizaa unateseka, ukioa unateseka. Kuna mapepo mengine ukiolewa hauwezi kuishi ndani ya ndoa mpaka urudi nyumbani wakutambikie. Oh, hata Biblia inazungumza hao watu walikuwepo. Wa kwanza ni Yezebeli. Yezebeli alipoenda kuolewa kwa Ahabu alienda na mizimu ya kwao, ilimsumbua sana Ahabu. Bwana saidie sana jamani, amina. Mwingine unapooa wanakuambia mpaka uende usalimie wazee mababu ndio utapata mtoto. Mwingine mwanamke anakuambia wewe ulipoolewa wewe haukwenda kusalimia mabibi, kwa hiyo ndio maana mambo yako hivyo, wewe unajidai, wewe unafanya nini? Haleluya jamani, haleluya. Wengine kwa nyingine, ukizaa mtoto wa kwanza anakufa au wa mwisho anakufa kwa sababu uko chini ya mikataba, uko chini ya mikataba. Naomba unisikilize, nachozungumza hicho kinawatesa walokole wengi, na walokole wengi wanateseka kwa sababu hawajafundishwa, hawajahubiriwa, hawajaambiwa. Nataka nikwambie, yawezekana ukawa unatembea na vifungo haujielewi. Ndio maana unachofanya hakifanikiwi. Ndio maana ukikatiza hivi mara unahisi ya kwamba umekataliwa. Ni kwa sababu wewe